Kutokana na sakata la kujirudia kukatika kwa umeme wakati wa mechi uwanja wa Benjamin William Mkapa, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Pindi Chana ameagiza kusimamishwa kazi kwa watumishi wanaohusika na uendeshaji wa uwanja ili kupisha uchunguzi. Kumbukwe tu matatizo haya hutokea pindi tu zinapocheza mechi za kimataifa, jambo ambalo limetafsiriwa kuwa ni aibu kubwa kwa kiwanja kikubwa kama hiki ambacho kinafahamika barani Afrika na duniani kote. Ilikuwa ni mechi kati ya Uganda na Tanzania. Waamuzi walisubiri dakika zaidi ya 10 kurejeshwa kwa umeme na hali ya mwanga kurejea kama kawaida. Siku chache sana ilitokea tukio hilo, na hapo jana mechi kati ya Rivers United na Yanga, nao waamuzi walilazimika kusubiri kwa ndani zaidi ya dakika 15 kwa ajili ya kurejeshwa kwa umeme na hali ya mwanga kurejea. Hata hivyo, watumishi waliosimamishwa kazi ni kaimu meneja wa uwanja wa Mkapa Salum Mtumbuka, mhandisi wa umeme Manyoli Kapesa na afisa tawala Tuswege Nikupala. Aidha, katibu mkuu wa utamaduni, sanaa na michezo Saidi Yakubu amewasimamisha kazi watumishi wengine wanne ambao ni Gordon Mwangamilo, Gabriel Mwasele, Yangu Ali Amburu na Daktari Christina Luambano ambao nao wana majukumu ya kuendesha uwanja huo. Pia amemteua Milinde Mahona kuwa kaimu meneja wa uwanja, uteuzi uliofanyika Mei 1, 2023, huku akisema anawasiliana na wadau ili mechi zitakazochezwa katika uwanja huo zichezwe wakati wa alasiri au jioni badala ya usiku. Kwa mujibu wa taarifa, chanzo cha kukatika kwa umeme uwanja huo ni kutokana na mkanganyiko wa umeme wa jenereta na umeme wa gridi ya taifa katika kuwasha taa za uwanja huo. Sasa sijajua hapo kuwa wamiliki wa ama wasimamizi wa huu uwanja wakati gani taa hizo zinatakiwa ziwashwe kwa kutumia umeme wa jenereta ama wakati gani taa hizo zinatakiwa ziwashwe kutumia umeme wa gridi ya taifa. Hilo ni swali ambalo kwangu mimi na kwako wewe linabaki kuwa ni mtihani. Kwa upande wangu mimi bado naona kama serikali ilipepesa macho kwenye kuchukua maamuzi hayo, ni kama imechelewa vile. Nadhani maamuzi hayo yangetolewa mapema kabisa kati ya mchezo wa Uganda na Tanzania, kwa sababu ni aibu kubwa kwa taifa kubwa kama Tanzania na uwanja mkubwa kama uwanja wa Benjamin William Mkapa kutokea tatizo kama hilo, ambapo ni nadra kidogo kwenye viwanja vya wenzetu. Sijui wewe mdau wa mchezo na mpira nchini hapa unasemaje swala hilo? Je, serikali ingefaa kusubiri tena kuona kama tatizo hilo lingejitokeza au walikuwa na sababu ya kuchukua maamuzi mapema kabla ya hili ambalo limetokea kwenye Yanga? Chini ya hii video kuna ukumbi tu wa comment. Unaweza ukacomment ukatoa hoja zako hapo, ukatoa kile ambacho unacho na sisi tukapita nacho tukaangalia kama kinafaa, tukajadili kwa pamoja ili kuendeleza gurudumu la mpira wetu ama gurudumu la soka nchini Tanzania. Hii ni Maira Online TV, mimi ni Miradi. Hadi wakati mwingine tu niseme tu bye bye.